Utapelekwa kwa digital sister.
Ezi.
Kuolewa sita certificate sio ni commitment.
Zi manze, nataka hiyo pride bado.
Na pia harusi unataka kubwa. Ulisema harusi you don't really matter.
Mi harusi si lazima, lakini hiyo ruracio, you go pay for it. If you can't, just go.
Ruracio ni harusi tu bado.
It's like a wedding tu.
Hiyo that is a customary wedding.
It's like a wedding. Because at the end of the day, you just have to spend.
Staki ile kifancy, staki ikiwe kifancy, but that customary. That's where we will start our home roots. Juu hapo ndo tunaanza kunyunyuziwa maji na wazae. But sahi si ati unichukue tu huko unanipitisha huko kwa mafefe, then you bring me to your home. By the end of the day unaona saa hiyo nimezaa watoto wanne kwako, ukisema una taste taste, nimechapa, ndo unaniambia toka uende. Unitolee hiyo ruracio, hata nikichapa uniambie toka uende. I'm there to stay. I'm there, I die in that house. Unizike nikijua mimi ni wako.
But the better thing with this thing, hata hao mademu wakikataa, wakiweka hizo stands zao waseme ati lazima wafanyiwe ruracio ndo waende mahali.
Nilipie hiyo ruracio.
Kuna sometimes nafikanga ina beat a dead end because unapata mtu amefika hata 40 na hajapata mtu. Tumeona watu wengi hapa hivi nje. So that's why unasikia wanakimbilia tu vitu dogo dogo kama sisi. So at the end of the day, inafaa demu aji understand. Angali every time has its own timing. Ukiona umefika 25, 26, 27, 28 na bado hakuna mtu ako ready kunini ruracio, maybe jua hiyo ni fate yako. Maybe Mungu alisema utaenda through hiyo ruracio. Kubali tu, kubali fate yako, kubali yatokee. Mtu yote akikuja mwambie sawa tu, kama Mungu alikuwa amekubali hii maneno, twende hivi.
Twende, nikuulize, mtaka kwa uko na more money kuliko boyfriend wako. More money na hata unaweza bado msukuma afanye.
That's why nimekuambia.
Kama hana, nikuulize kama boyfriend wako sahi hana, boyfriend wako.
That's why nimekuambia ruracio, hiyo part ya ruracio wachange kusema ati maboy peke yake ndo huwa wanatoa. No. If I love you genuinely.
Junge kwa Muhindi pia, Wahindi unajua ni maboys hulipwa. Unajua Wahindi ni mademu
Yeah. Hata wa
Ni the other way,
hulipa.
Ethiopia madem ndo wanalipanga hiyo dowry.
eh.
Wapi kwa?
Ethiopia. Dem ndo atakulipia dowry. Lakini nikikulipia hiyo dowry, mi ndo nimekuoa, si wewe umenioa.
Ujura hata Kenya kutani kwa hivyo.
Naweza taka juu manze venye naonanga wase wengine wakimistreat madem. Mimi pia wembe ni ule ule. Pitia hapo.
So unaona venye boy child wako na shida. Kama wangekuwa na privilege, ni vile sasa sisi tuko na privilege.
Okora.
Unajua in Kenya that can't happen. Mademu wa Kenya wako na their own style, wako kwa their own heaven. Demu wa Kenya hata weave yake anaweza kupigia simu akwambia imagine nimekopa weave na ni yake, everything yenye about herself atataka wewe ndio ugharamie. Mnalipwa hata mnafanya job the same place, mnalipwa the same salary, but at the end of the day ukifika kwa hao wasikia hata unga iliisha na mmelipwa nyinyi wote.
Nikuulize,
Exactly.
So ni kitu yenye iko kwao, wako tu stingy in nature.
ukaulizwa historia ya dowry. Cause mimi nimesikia pia you vary, you change kwa different family. Would you say hata leo kuseme government ikubaliwe ipitishe iseme a certain amount ndio dowry kwa kila mtu? Kama basi inabaki. Ama unaweza taka government iamke iseme by the way, no dowry, watu waoane tu.
Kama na no legislation by the way ikikuja kwa dowry itakuwa very poa sana kwa sababu as we speak now kuna a lot of exploitation.
Kukuwe na control.
Kukuwa na control. Kuna msee ndio ako willing, anasema ndio I can do this, but at the end of the day ukienda utaangalia demands zenye ziko huko. For example, unaoa the second born child wa huyo mzee, lakini first born child alifanyiwa kitu kingine extraordinary. So ukikuja hapo na kitu yako, uwezo wako ile ndogo, unaona I make sense. So if we legislate hiyo story ya dowry, I think naweza give it a second thought, but as it is now, mimi siwezi taka sisi as in a generation yetu ama generation inakam ipitie what we are going through now. Watu wengi hawajaoa kwa sababu ya hizo mastori. Unaambiwa budo utaoa siku gani, lakini ukiweza kupiga hesabu ya madowry ya masijui ya manini ya manini, una lose hope.
Ni investment.
Juu mko irresponsible.
No, it's not even investment because hiyo ndio enda kujiwaste. Hakuna mtu mwenye anasemanga I got this from my wedding. Ni ngumu utaget. Apart from hizo zawadi ndogo ndogo za wale, hata ina depend ni rafiki yako ni kina nani. Unajua kuna wasee wengine wanakujanga tu confirm, ni kweli budu sasa ameget. Unashika? Ama ni kweli dem ameishia. Unajua kuna uonga vile dem wa mtaani mwenye kila mzee anaoga amemtamani, anakuja confirm kwamba hivyo, hiyo ndio crowd mob inakuanga. Lakini tukilegislate tuseme at this particular time tutakuwa tuna pay this and this and this amount. I think maboys wengi wata
Ama demu wote kila mtu 2500 ratio.
show period. I think by then maboy wengi wata get into relationship na watakuja kwa wapi. Kama si hivyo tunaendelea kuwa kwa msituni tu huko. Na ukileta mchezo nakwambia enda, tunaleta mwingine.
Kando kando. Kando kando kwa barabara.
Last thing, moja sisi we are mono, as in sisi we are polygamous in nature wanaume.
So tena nifanye ruracio leo. Na after kufanya ruracio tena in the next 2 months napata kamtu kengine tena kazonda kwa nyumba. Na moja sheria inakubali. Tena nifanye tena ruracio. No, hiyo ni wastage of time.
Ndio maana hutaki kunifanyia ruracio ndo uhanye huko nje.
That's why these ruracio from the word go. Itolewe tu, inakata, itolewe tu mara moja.
Inakata cost.
So kama mtu anataka kuoa
Hutaki kunifanyia ruracio ndo unihanye huko nje.
si kuhanya.
Acha nikwambie sahi, me I'm speaking about myself now. Let's just be personal kidogo. Like now me I have a daughter. Utaniambia sahi msea kama niambie shika hii 2500 ni ya mtoi wako, hiyo ndo dowry yenye nime Imagine
Plus ya kutoa 25 27. No, ni 60 bob, eh? 25 60.
2560 hii ndo ya mtoi wako huyo dem, like nimemchukua sasa, she's going to be my wife. By the end of the day utakuwa tu kwa akili yako unatake hii familia ni ya wajinga. 2560 hata hiyo do haikutosha kununulia mtoto Pampers for a whole year. Haikutosha.
Kwani unauza mtoto wako wewe?
Haikutosha.
Kwani unauza?
Haikutosha.
Wacha nimuulize.
So that's why ndo nakwambia it will be respect.
I have a question.
The moment umekuja umerasheria mtoi wangu, ndakuata na kuonea pale. Like hadi nikaona tu kale kauoga kandani.
Apiga salute.
My in-laws are here. Nakwambia hata the whole village wanaweza jua. We nyamazeni. In-laws wangu wamefika. Treat them with respect. Lakini tokea kule garagaria ya mtu, ndakuwa tu nakupea macho.
I have a question for her.
Let me just be frank.
Uliza bro.
Yeye tangu azaliwe mpaka venye amefika saizi, how much do you think you have spent? Your parents have spent on you.
Hata siwezi hesabu.
Is it 2 million? Hata huwezi hesabu. So it is just equivalent to your 25. Inategemea venye umeamua. You know mimi, even if I have a daughter na mtu akuja apata na 50 million ananiambia ati I'm giving you this because of this, I'll refuse. Because it's like umeona huyu mtoto wako, it's worth that 50 million. And remember, she's priceless. Understand? So the moment uta relegate useme my daughter is worth a certain amount of money or a certain amount of wealth, that's where we lost it. But at the end of the day, even respect itajicommand tu yenyewe, itakam apart from wewe kupewa kitu.
So you lost it.
Tazama Rembo TV kwenye Startimes channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.